Aliweka chakula sumu.
Aha.
Nia yake hatujui ale mtoto au ale nani. Au sio?
Ikawaje?
Wamekufa panya. Wamekuja majirani wametoa mapanya ndani. Huyu babu mwenyewe shahidi. Wametoa panya. Kumbe wale panya wamekufa kwa sumu ameweka kwenye chakula.
Mama, niangalie wewe unaitwa nani?
Zena.
Zeno, una miaka mingapi?
10.
10. Ehe, nini kimetokea eti?
Naambiwa mimi nimeiba.
Kwamba kila siku?
Kila siku hela zikipotea mule ndani naambiwa mimi nimeiba. Hela ikipungua naambiwa mimi nimeiba, naenda kula vichipsi huko na narudi hapa wenzako wana njaa eti ndo naambiwa mimi ndo nimeiba. Jana nimeambiwa nimeiba 10,000.
Mm.
Haya, nikaambiwa tena nani ikapotea shilingi 4,000.
Mm.
Sijui alichukua, sijui ilipotea.
Mm.
Mi narudi wakati nimekuwa namsindikiza mama narudi nyumbani sikuti hela.
Mm.
Nakuja kwa kina Jaki huku nalia, nawaambia Jaki nani mama aliniachia 6,000.
Mm.
Kwa hiyo naangalia ndani sioni.
Mm.
Ndio wakina Jaki wakaniambia basi hiyo shilingi ngapi? 300, nenda kanunue unga wa ngano. Nikaenda kununua unga wa ngano.
Mama alikupiga?
Ile saa ngapi alivyorudi akaniambia mimi nataka mkaa nile na wanangu nishibe.
Ah.
Wewe na huo uchawi wako sisi hatutaki.
Hapo kwenye umefanyaje kwenye uso?
Alinipiga na alikuwa ananifinya huku alafu akawa ananikaba.
Wapi?
Ananibinya shingo huku.
Nani huyo?
Mama.
Ni mama yako akukuzaa? Eh, na baba yuko wapi?
Baba amesafiri.
Mm. Huwa anakupiga siku zote?
Ananipiga kila nikifanya usafi napigwa magumi, napiga naambiwa sijui nini, namwangia yeye nisiguse nguo zake. Saa ingine nikiwa naosha vyombo namwambia eti ananiambia namtilia uchafu vyombo vyake.
Nani mama huyo? Wewe unaendaga shule? Mm. Mm.
Shule imeachishwa.
Umeachishwa kwa nini?
Nani nilienda Mbeya.
Mm. Mama amekuwa anakupiga lini na lini huwa anakupiga?
Mama kila siku lazima niambiwe nimeiba hela.
Mm.
Siku nyingine mama anaambiwa nimefanyaje. Na kwa hiyo mimi nikiona dalili za kunipiga nakimbia naenda kulala kwa jirani. Kuna siku alinipiga damu zikawa zinavuja huku kote, uso mzima ulikuwa panavuja damu hapa na huku kukawa kunavuja damu.
Mm. Mm.
Nikaenda kulala kwa jirani.
Mm.
Ndio kesho yake jirani akaniambia nenda kwa mamako.
Wewe umesha umekuwa hela umeshaiba mara ngapi kwa mama?
Hela naambiwa kila siku naiba.
Wewe umeiba mara ngapi?
Mimi sijawahi iba hela za mama.
Mm.
Mtoto. Umenielewa? Nimeanza
Mtoto ana vitu nani kwenye uso, amefanyaje?
hiyo sijajua.
Hujajua kwamba anaonekana na michubuko kwenye migongo lakini pia kwenye nani?
Kwa sababu alikuwa sijaigombana na mtu anti, na mimi maisha yangu ni kukaa ndani, nashangaa hata majirani na kuweje. Umenielewa?
Hapa Mwananyamala
Ni huyu anaye matatizo, anafanya masuala ya waganga ili mradi nionekane mbaya kwa watu. Umenielewa? Anti, mimi sina matatizo na watu. Umenielewa? Nimeishi vizuri na watu. Na mimi hapa naomba mboga pale na kula. Wapi ambapo wanasema mimi sijaingia kwa nani ambacho nikiomba wanipi.
Wapi?
Sasa sikiliza.
Wewe una urafiki na majirani wewe?
Hapa Sikiliza.
Una urafiki na majirani wewe?
Huyu hapa ninashirikiana naye kwa kila kitu. Sikiliza nikwambie.
Hujashikana na huyu? Hujagombana na huyu mama Mzara jirani yako hujagombana naye?
Sikiliza nikwambie. Wewe mwenyewe umegombana na watu kibao, siingilii maisha yako.
Mimi nimegombana na nani? Yupi niliyegombana naye?
Anti, maisha kugombana ni kawaida, umenielewa? Kugombana maisha ni nini? Ni kawaida. Kwani mnapokaa mtu na mume ndani hawagombani?
Sikiliza basi.